Nataka nikae nyumbani mwako siku nyingi, siku nyingi za maisha yangu, nipatikane hekaluni. Nataka nikae nyumbani mwako siku nyingi, siku nyingi za maisha yangu, nipatikane hekaluni. Nimesikia waliokaa humu walitoka na akili na ufahamu wa kushangaza, wewe Bwana wa ajabu. Nimesikia waliokaa humu walitoka na akili na ufahamu wa kushangaza, wewe Bwana wa ajabu. Nataka nikae nyumbani mwako siku nyingi, siku nyingi za maisha yangu, nipatikane hekaluni. Nataka nikae nyumbani mwako siku nyingi, siku nyingi za maisha yangu, nipatikane hekaluni. Nimesikia waliokaa humu walitoka na akili na ufahamu wa kushangaza, wewe Bwana wa ajabu. Wenye kansa wamepona, kisukari wamepona, na mimi meno nimepona, wewe Bwana wa ajabu. Kisukari wamepona, wenye kansa wamepona, na mimi meno nimepona, wewe Bwana wa ajabu. Nataka nikae nyumbani mwako siku nyingi, siku nyingi za maisha yangu, nipatikane hekaluni. Nimesikia waliokaa humu walitoka na akili na ufahamu wa kushangaza, wewe Bwana wa ajabu. Na mateja wamepona, mavuta bangi wamepona, makahaba wamepona, wakujizini tumepona, na mateja wamepona, wavuta bangi wamepona, makahaba wamepona, wakujizini tumepona. Nataka nikae nyumbani mwako siku nyingi, siku nyingi za maisha yangu, nipatikane hekaluni. Nataka nikae nyumbani mwako siku nyingi, siku nyingi za maisha yangu, nipatikane hekaluni. Nimesikia waliokaa humu walitoka na akili na ufahamu wa kushangaza, wewe Bwana wa ajabu. Nataka nikae nyumbani mwako siku nyingi, siku nyingi za maisha yangu, nipatikane hekaluni. Kupitia Mbarikiwa, wewe Bwana umenijuza ya kwamba uponyaji wako ni halisi, matendo yako ni halisi. Nisemeje, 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 nieleze uzuri wako. Nisemeje, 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 kwa maneno gani niseme, nieleze uzuri wako. Asante, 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 asante. Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Wimbo huu ni ushuhuda kweli. Wako watu ndani ya Kikosi Kazi cha Injili waliopona magonjwa ya ajabu.
Waliopona magonjwa ya ajabu. Watu wamepona kansa, watu wamepona kisukari, watu tumepona meno, meno ilikuwa inasumbua. Watu walikuwa mateja, wametoka, wamepona kutoka kwenye huo uteja, uteja wa kujidunga madawa kulevya. Watu walikuwa wavuta bangi, wamepona, wamepona kwa sababu ya Mungu, kwa sababu ya wokovu, wameacha kuvuta bangi. Wapo watu walikuwa makahaba, wameacha ukahaba kwa sababu ya uokovu. Wapo watu, tupo watu tuliokuwa tunajizini, watu wa kujizini, wa kujichua, wa kujipiga punyeto, wa kujichua, wa kujizini. Sisi, mimi nilikuwa nikijizini sana, lakini nimetoka kwenye hilo wimbi la kujizini. Najua ni ugonjwa wa mataifa. Wewe kijana, wewe unaijizini, wewe unaangalia hapa, inawezekana kutoka kwenye hilo teso. Kienda kambi kuu Mbeya Isyesye, uliza mtu anaitwa Sifa, huyu alipona kansa ya ziwa. Kienda Dar es Salaam, uliza mtu anaitwa Mama Beda, huyu alipona kisukari. Kienda huko huko Dar es Salaam, uliza mtu anaitwa Helbert, huyu alikuwa ni mvuta bangi, huyu alikuwa ni mtu wa kujizini. Ukifika Mafinga, ulizia mtu anaitwa Andrew, ni mimi hapa, nilikuwa mtu ninayeumwa meno, nilikuwa mtu wa kujizini. Ukienda kambi kuu, ulizia mtu anaitwa Arnold, injinia mkuu, huyu alikuwa ni mtu wa kujizini. Ukienda huko huko kambi kuu Mbeya Isyesye, ulizia mtu anaitwa Robert Mwaikwila, huyu alikuwa ni mtu mvuta bangi sana. Ukienda hapo hapo kambi kuu pia, uliza mtu anaitwa Adonai, huyu alikuwa ni teja yule wa kujidunga madawa kulevya. Tusemeje huyu Mungu? Uliza mtu mwingine anaitwa Modesta, huyu alikuwa ni kahaba, alishindikana, alikuwa ni ugonjwa wa moyo, moyo uliotanuka. Hivyo vyote vimetoweka, amepona kwa sababu ya wokovu. Tumsemeje huyu Mungu? Kwa maneno gani tuseme ili aweze kueleweka, ili watu muweze kumwelewa? Lakini niseme tu kwamba Mungu, asante kwa kunitua mizigo. Mtoto wa simba ni simba.